Kadhia nyingine ni kadhia ya kuweka mikono baada ya kurukui. Samia Allahu liman hamida. Kuna watu huweka mikono, rudisha tena. Tunao humu humu twaswali nao, wala hatuwaambii kwamba ni makosa, salatuhum sahiha 100%, lakini tu hebu tuangalieni ulamaul mamlaka, kadhia hii wamekubaliana wote au wametofautiana? Na walipotofautiana lugha walizotumia fima bainahum zilikuwa lugha gani? Hebu isikizeni hii kadhia. Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz alokuwa ni mufti al-mamlaka, amekufa takriban zaidi ya miaka 10 sasa. Al-Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ibn Baz ana kitabu hasa, kitabu chenyewe ni risala katika masala ya kuweka mikono baada ya rukui katika kifua. Yeye ameatilia nguvu, akataja hadithi alizotaja. Risala tunayo, na ukiitaka kuna kitabu chaitwa Majmu'atu Rasaila fi Salah, kuna risala nyingi za sala humo ndani ndio imetajwa risala hiyo ya Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, akitilia nguvu kadhia samia Allahu liman hamida, kwamba mikono irudishwe hapa. Lakini Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sifatu salati nabii ya Sheikh Al-Albani, nafikiri kama si sote lakini wengi tunayo, isomeni kwa makini katika masala mlango wa rukui, uangalie Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani amesemaje katika kadhia ya kurudisha mikono katika rukui kwenye kifua. Isomeni katika hashia yake ameandika, tabii za tofautiana, lakini tabii ya Al-Maktab Al-Islami ni gombo la 105. Tabii ya Al-Maktab Al-Islami ni gombo la 105, lakini nasema tabii za tofautiana. Almuhimu kaangalie katika masala ya rukui kwenye hashia Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani amesema nini katika kadhia ya kurudisha mikono kwenye kifua katika i'tidali baada ya kurukui. Tuyasikilize masala na nayasoma bilharfi alwahid. Nimesema Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Bazi amesema ni sunna, sami Allahu liman hamida, mikono rudisha, ni sunna, na akatoa na dalili, akatoa na hadithi. Ukisoma katika risala yake utaona Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika sifatu salati nabii, katika hashia, katika masala ya rukui, hebu tumsikilize, asema hivi: walastu ashukku anna wada'a al-yadaini ala as-salati fi hadha al-qiyami bid'atun wa dalalatun. Walastu ashuk, sina shaka. Maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, walastu ashuk, sina shaka, fi anna wada'a al-yadaini ala as-sadr, kuwa kuweka mikono miwili ila kifua, fi hadha al-qiyami, katika kisimamo hiki baada ya rukui, bid'atun wa dalalatun, ni bid'a na ni upotevu. Albani huyo. Na kuna watu mashallah wakitajwa Albano, mashallah kumetajwa kitu kweli kweli cha uhakika. Basi Albani asema masala ya kuweka mikono baada ya rukui ni bid'atun, hakutosheka, wa dhalalatun. Kisha ameanza nini? Walastu wala sina shaka hiyo ni bid'a na ni dhalala. Kuweka mikono katika kifua katika i'tidali ni bid'a na ni dhalala. Kwa nani? Sheikh Al-Albani. Ibn Baz aandika risala kuthubutisha usuna wake, Albani asema ni bid'a na ni dhalala. Akaendelea Albani kusema li'annahu lam yarid mutlaqan fi ahadithi salati, kwa sababu halikuja kabisa la kuweka mikono baada ya rukui katika hadithi za swala. Wama aktharaha, na ni wingi ulioje wa hadithi za swala. Hadithi za sala ni nyingi, hakuna kuweka mikono baada ya rukui. Haya ni maneno ya Sheikh Al-Albani, tumemwelewa. Na hawa watu mashrabi yao ni mamoja, lakini Albani amehukumu kwamba ni bid'a na ni dhalala.
Sheikh Ibn Baz amehukumu kwamba ni sunna na akatoa na shawahidi zake. Sasa Sheikh Ibn Baz siku moja aliambiwa, Shekhe, wewe watuambia masala ya kuweka mikono baada ya rukuu ni sunna, lakini Albani ameyapinga katika